Vile atanena nasi siku ya leo, vile atatuambia, because his word is yea and amina. Bwana asifiwe. Kile ambacho alisema hata gairi, hatabadilisha, hana dalili ya kubadilisha. Bwana asifiwe. Sisi wanadamu ndio hubadilika, sisi wanadamu ndio hurudi nyuma, lakini yeye hagairi, habadiliki. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu hagairi na habadiliki, wacheni tuliangalie hile neno, tusikie vile ananena nasi siku ya leo, tuelewe vile anatuambia, because once he speaks, neno lake ndio aliumba nalo, neno lake ndio alisema, na mpaka vile alinena mpaka wa leo limo. Bwana asifiwe. Haleluya. Akasema Yohana ya kwamba pale mwanzo palikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Praise the name of the Lord. So as we continue, let us know that hakika ni mwaminifu. We'll go to the word and see what he's telling us, and we start off the word itself in James. Tunaenda katika hapo James 3 ama Yakubu, Jakufu. Bwana asifiwe. Tusikie vile ananena nasi, tusikie vile atatuambia. Ingia tu katika Jakubu or Yakubu or James chapter 3. Let us read from verse 13 and hear what the word is telling us today. Ule ako ready. Jakubu, Yakub, James. Hallelujah. 3. Akopita nĩ akinyĩte nĩ agũtũthomera nĩ ũndũ wa Mũngiriki aigua ũrĩa arerwo ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. 3. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naneneshwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe nenda nyumbani ukijua ya kwamba siku ya leo ni wewe umeneneshwa. Bwana asifiwe. Wacheni tuchukue hili neno ambalo Bwana ananena nasi. Let us make it precious. Tusiwe tunalichukulia tu ni kawaida, ninaambiwa, ninanenewa, na unaenda nyumbani ukiwa comfortable. No. Take it, wache ingie katika moyo wako ndani ili ikajenga na ikatenda vile ilitumwa itende.
Rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩ na ũũgĩ, agataũkĩrwo nĩ maũndũ?
Ehe. Ehe. Ehe.
Ũcio nĩakĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ.
Ehe. Amen. Bwana asifiwe. Ati nĩ mũndũ ũrĩkũ tathoma rĩngĩ?
Rĩu-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩ na ũũgĩ,
Ehe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ? Ta wĩyũrie, we wĩcũranie, nĩwe ũrorio wĩna ũũgĩ. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? Kana ũrore mwena ũcio na ũcio ũrore nĩ ũrĩkũ? Tondũ tũrorio nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna kĩ? Wĩna ũũgĩ. Nĩ ũrĩkũ witũ wĩna kĩ? Wĩna ũũgĩ. Ta nĩeke atĩa?
agataũkĩrwo nĩ maũndũ?
Na aoneshe kazi zake.
Ũcio nĩakĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ.
Ehe. Haya, number 13, soma brother.
Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ehe. Nani aliye na nini? Na hekima na nini? Na ufahamu kwenu. Who is a wise man? Hallelujah. Endued with knowledge among you. Nani aliye na hekima kati yenu? Ni swali. Na ndio unaona nikiendelea na kuemphasize isomwe polepole, ni kama ninakatalia pale, because ni swali. Ni nani aliye na hekima kati yetu? Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Neno inaendelea na kusema nini?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyo ambaye yuko na hekima, wewe ambaye unajisikia uko na hekima, yule ambaye unamtazama unaona ako na hekima, tunaambiwa nini siku ya leo? Haleluya. Let him show. Let him show out of a good conversation his works with meekness of wisdom. Hallelujah. Out of his good works. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. So look at it.
Utajua mtu aliye na hekima, sio hekima ya dunia, aliye na hekima kupitia kwa Mungu, kwa menendo yake ya uzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hekima. Nani aliye na hekima? Kwa hivyo unaweza kupima hekima ya kiungu kulingana na mwenendo wa huyo mtu. Bwana asifiwe. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Hallelujah. Let him show out of a good conversation. Hallelujah. His works, in English, with meekness of wisdom. Hallelujah. Sijui kama Kikuyu imesema na kunyiha, ni kunyiha kana kwa katika upole wa hekima.
Ũhoreri.
Uhoreri. Uhoreri wiki?
Ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ.
Uhoreri umanaga naki? Koguo nĩ kũrĩ ũhoreri umanaga naki? Haleluya. Bwana asifiwe. Kunaye hekima. Kwa hivyo kunaye unaweza muona na upole ukadhani ni mjinga, na kumbe katika ule upole wake kuna hekima ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa ajili mtu aliye na hekima haruki, hakimbizani haraka haraka na maneno, haingii kwa mitego haraka. Yeye huchukua step, anafikiria, anaomba Mungu, anasikiza kutoka kwa Roho, na kwa hivyo anachukua hatua. Bwana asifiwe. Haleluya. So hekima, nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Hakika watu wengi hatuwezi tazama hivyo. Aingiona mũndũ ta ũcio tugaga nĩ kĩrimũ, tigana na kĩu nĩ kĩrimũ, gĩtiaragia. Gĩtiguo tũmeraga, gĩtiaragia, ũcio ndaragia nĩ kĩahanire kĩrimũ. No ndũĩ kana nĩ ũũgĩ aheirwo nĩ Mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe. Na anatembea na hekima mosmos, anafikiria, anangoja kusikia kutoka kwake Mungu. Jibu ni aje hapa Baba? Tondu ũyũ nĩ auga-ĩ, Mwathani nĩ atĩa? Unatakaje Baba? Juu huyu anatenda hivi. Mungu, ningependa kujua ni aje hapa. Unatakaje Mungu wangu? Huyu ni atia? Haha Mwathani athiĩte ũũ aje Mungu? Haleluya. Hekima, mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Upole sio upole worimo, upole wa hekima. Anafikiria, anatafakari na anaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo atatenda, atatenda kwa hekima ambaye Bwana amempokeza. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na nikitafakari hapo kidogo, nakumbuka Yesu akisema, Bwana asifiwe, ati ufalme huu ni wa nani? Ni wa wale watakuwa kama nini? Watoto. Haleluya. Praise the name of the Lord. Ni ufalme huu ni kwa wale watakuwa kama hawa watoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Saa hii tuna mtoto atalia kidogo, akirudi hivi akwambie mama, mama, na anacheka, na hiyo ameshasahau, ashasahau completely. Bwana asifiwe. Hiyo hata ilitoka ndani yake, haimsumbui. Praise the name of the Lord. Lakini wewe chuna mtu mzima hapa, mwaka, miaka, avire, ikaria, iweka, ihi. Haleluya. Twikinyeire. Ĩkorwo Ngai nĩguo ĩkinyagĩra na nĩguo twĩhagia. Nĩguo yaani o mũthenya ukiongea, ukiangalia, ukiona mrembo amepita hapo, wewe ni mwanaume. Yesu amesema tunakosa hata na macho, si ndio? Si alisema hata kuzini ni sahihi, utamwangalia mwanamke mtamani, bado hiyo ni dhambi kwa Mungu. Sio lazima uwe umeenda kwa kitanda na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakosea kila siku. Unanena Praise the name of the Lord. Nani aliye na hekima kati yetu? Nani tunaulizwa kuwa nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Hakika kwetu wale walio na ufahamu na hekima tunaonanga wengine. Hata ukiangalia unaona gitonga kiria nikio ũreciria nĩkĩo kĩna ũgĩ, tondũ nĩ gĩtonga. Unafikiria kĩna ũgĩ. Hiyo ndio tunaangalianga kama wanadamu. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Kwa hivyo tutaanza kuangalia nani aliye na hekima kwa mienendo yake. Tupime kwa mienendo ya huyo mtu. Tutazame huyo mtu tuone vile anaenda. Hata na wewe pia ujitazame, ujitafute ndani yako. Sababu anasema ufalme ni kama wa wao watoto. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukaangalia maybe let us look at 1 Corinthians 14:20 there before we go on sana hapo katika James. 1 Corinthians 14:20, what is it telling us? I'm still speaking about the wisdom. 1 Corinthians 14:20 inatuambia nini?
Ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana.
Ehe. Iguani. Meciria kama cia. Ehe.
Ariũ a Ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana.
Yes.
No ha ũhoro wa waganu-rĩ, tuĩkagai o ta tũkenge, na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩkage ta andũ agima.
Ehe. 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 Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
Ndugu zangu, msiwe watoto katika nini? Tusiwe watoto katika akili. Tusiwe watoto katika akili zetu, tunaambiwa. Yes.
lakini katika uovu
Katika kufanya maovu. Halo? Katika kutenda maovu. Katika kufanya mambo ya uovu. Katika hayo maneno tunaambiwa nini?
mgeuzwe watoto wachanga.
Tuwe watoto. Kwa hivyo katika kutenda maovu tuwe watoto. So that hauna werevu wa uovu. Bwana asifiwe. Unajua kuna ule mtu haraka na mwerevu sana na uovu. Spidi, kiuru, huyo ni pastor. Ni mwerevu sana na anajua kufanya maovu. Lakini tunaambiwa katika hayo tuwe kama watoto. Bwana asifiwe. Si sana uone mtoto amepanga kiuovu ama amekaa akitengeneza maovu, si ndio? Ni ngumu. Lakini sisi ambao tulio watu wazima tuna haraka sana ya uovu. Tunakuwa katika kutenda maovu tuwe watoto. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na ujuzi wa kutenda maovu, in other words. Hello. Bwana asifiwe. Hage ũguo ũcio wa gwĩka maũru. Lakini sisi tunang'ang'ana kutenda maovu, ndio tunang'ang'ana naye. Bwana asifiwe. Ati ndugu zanguni, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga. Haleluya. So tusiwe na nini? Watoto katika akili. Tuwe na hekima katika akili zetu. Tusigeuze hekima ya Bwana tuanze kuifanyisha mambo mabaya. So katika hekima tusiwe watoto. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika hekima, because tunaulizwa pale katika James, ni nani aliye na hekima katikati yetu? Bwana asifiwe. So tunaonywa hapa, let us be careful where we are. Tuwe mosmos katika mabaya, lakini katika mazuri, ndugu zanguni, msiwe watoto katika akili zenyu, tuwe na hekima. Lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga. Bali katika akili zenyu, hapo hapo,
Lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
ehe, katika akili zetu tuwe watu wazima. Si ati kusema wewe ni mtoto saa hii. Kuna uzima wa kuwa kiroho, kuna kukua kiroho, kuna kukomaa kiroho. Haleluya. Yesu alipotembea hii dunia hakujipigania, hakuinuka, hakujipiga He knew what he had come to do. Paul alitembea. In fact, we were discussing about Paul the other day. Paul mwenyewe ikafika mahali wakati ambapo alikuwa akiongea habari ya watu wa Korintho na akiteta kuhusu wa Korintho vile yeye anafanya kazi ya hema kwa sababu wa Korintho hawampi kile wako supposed kumpatia. Akasema usaidizi wangu unatoka Makedonia. And I remember us discussing it with Wango. Sasa because tulikuwa tunaongea kuhusu kufanya kazi as a minister na kuto kufanya kazi ya minister. So we were weighing the two na kusema again Paul alifanya hivi na kwa sababu nikamwambia, lakini kumbuka Paul kwa sababu ya hekima ya kiroho alinena na Wakorintho na alifanya kazi katikati ya Wakorintho, not because he was supposed to work, it was because of the Corinthians. Awaonyeshe ya kwamba anaweza fanya kazi, lakini hiyo mioyo yao awaingize katika ufalme. Hakutenda kazi kwa sababu hangekula. Alisema watu wa Makedonia walikuwa wanamtumia nini? Usaidizi wake. Ukienda utasoma. Akasema usaidizi wangu ulikuwa unatoka kwa watu wa Makedonia, lakini nyinyi wa Korintho mlikuwa wangumu. So what was he doing? Alijua amekuja ili ahubirie nani? Wa Korintho, awaingize katika ufalme. So what was he doing? Ndio wawa wasiondoke na wasipotelewe na kile amewaletea, ikamforce afanye kazi kwa sababu ana hekima, hateti na wao, lakini kwa ajili yeye waingize katika ufalme, ile kazi amepewa na Mungu, lazima angefanya hili. Haleluya. So akatenda kazi kwa hekima ya kiroho. Praise the name of the Lord. There's another place hata anawaambia, I think it's in Timothy I read or whatever about that issue, because that was a discussion tulikuwa nayo na wangu. And kuna mahali mengine anawasema ndio, you didn't, it didn't matter, lakini ni huzuni nawasikilia because for you people msipo nitakia care, hiyo is not a problem to me, nitasurvive, but moyo wangu unauma kwa sababu yenu, because it is for your good that mkaleta. So it's not much that Paul needed, it's just food, but it's for your good because nyinyi ndio mtakayebarikiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika nyinyi kuto kufanya vile, mimi nahuzunika because nyinyi ndio mko na shida, sio mimi Paul. Hello? Bwana asifiwe. So hakuwa na kiubaya na he knew, akili, hekima. Paul kila alipoenda kwa watu wale alipata, alitenda kazi katikati yao kulingana na vile wako, ili asiwakwaze, awe amewaingiza katika ufalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Hekima ya kiroho. Bwana asifiwe. So tunaambiwa tusiwe watoto, tusiwe watoto na tusiwe wa haraka kufanya mabaya. Angefanya mabaya, angewainukia, angekorofana na wao, but no, no. Yeye alikuwa weka chini. Paul anamweka chini, hata anasema sio mimi naishi, ni Yesu anaishi ndani yangu. I no longer live. So alielewa mimi I'm no longer anywhere. Paul, kile mimi nimebeba ndio zaidi. Haleluya. Haleluya. Wacheni wana wa Bwana tuwe na hekima. When we continue again in James tulikuwa 13. Tunaambiwa nini katika 14?
No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũũrane ona mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania, mũreganĩte na ũhoro wa ma.
Ehe. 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 Bwana asifiwe. Athoma rĩngĩ.
No mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũũrane ona mĩamũkano-rĩ, tigai kwĩgatha na kũhenania, mũreganĩte na ũhoro wa ma.
Soma kwa Kiswahili.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi
Mkiwa na wivu wenye uchungu na nini? Na ugomvi.
na ugomvi mioyoni mwenu.
Tukiwa na nini? Wivu na uchungu na ugomvi mioyoni mwenu. Halo? Uchungu, ugomvi, wivu mioyoni mwenu. Ehe. Msijisifu. Endelea hapo.
Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Bwana asifiwe. Glory not and lie not against the truth. Because mara nyingi the moment umeingiana na uchungu, wivu, ugomvi, kwa kurekana. Nakumbuka Bishop siku nyingine hapa alituambia na akakuwa waku hubiria kuhusu kusamehe na kuleta pamoja na kuweka chini. Tukaamua hata nyumbani na watu wetu siku nyingine hapa na roho tuweke chini, si ndio? Bwana asifiwe. Hata huyo ambaye alikufanya jambo. Tunaambiwa nini hapa? Lakini mkiwa na wivu, wivu wenye uchungu na ugomvi moyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Tusijaribu. Tunaambiwa tuweke chini kiuchungu nini? Because that one inakuforce uongee uongo, uinukie ule mwingine, ufanye mambo isiyofana huko nje, because we no longer fear, we are no longer, hatuna hiyo hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuna. Hao wenye kuwa hivyo hawana hiyo hekima. Because tukiangalia 15 inatuambia nini? Hekima hiyo
Ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ,
ucio wake ũũru kĩu kĩũiru kĩu gũthondeka ũhoro wa mũndũ, kuinukia mtu, kusema mambo ya uongo, kutengeneza hii, kutengeneza hii njama, kutengeneza hii, kutengeneza mpango hii, hiyo sio ya Mungu. Ũũgĩ ũcio ndũkoragwo umĩte kũ?
ũũgĩ ũcio tiguo ũikũrũkaga umĩte igũrũ, no nĩ wa thĩ ĩno,
Ehe. Ni ya hii huku duniani.
nĩ wa gĩthemba gĩa kĩmwĩrĩ na kĩa ndaimono.
Haya, nginya nĩ kĩa ndaimono. Uhu, koguo amwe tũkoragwo tũkuĩte ndaimono haha. Ngai atũiguĩre. See how dangerous it is. Unaona hiyo kitu ni kitu mbaya na ni kitu hatari. Because wakati ambapo umebeba hilo jambo ndani yako, imagine unaamua hilo jambo ni kutoka kwa shetani. Na saa ile utataka kuomba Mungu. Na saa ile kuna hatari kwako. Na saa ile kuna ugumu. Na saa ile unahitaji kumwita Mungu nisaidie kwa haraka. Utarudi kwenda kurepent. Ndio uitane. Hebu soma kwa Kiswahili hapo.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani.
Ehe. Hiyo hekima gani? Wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu. Hiyo tunaambiwa nini? Hekima hiyo. Because tumeambiwa tusijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Usijaribu kuweka uongo uondoe ukweli. Anatuambia nini? Hekima hiyo sio ishukayo kutoka juu. Hiyo sio ya juu. Na ndio is important kurudi kwa Mungu haraka. Mungu, hapo unatakaje? Nifungulie hapa. Nionyeshe hii njia Baba. Before unene, before utende jambo, before uingie mahali, ask. Muulize Bwana akuongoze. Tusiwe tunaingiana na jambo haifai, maana tumeambia hekima hiyo sio ile ishukaye kutoka wapi? Juu. It's not. Hallelujah. This wisdom descends not from above, but is earthly, sensual, devilish. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati ni ya nini? Bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Kũroaga gũkorwo ũguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Reke tume nyũmba ĩno tũrĩ andũ erũ, new people in the Lord, walio na hekima ambayo inatoka kwa Mungu, walio na kuonyeshwa na tabia za kukaa na Mungu ndani yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because ametuambia nini? Maana bali ni dunia, ni tabia ya dunia ya kibinadamu na ya shetani. Oh, hallelujah. Imagine tumeingiana na hekima. Hapo umepanga huu mpango, umetengeneza hii njama, umeongea hii, umeinukia hii, tumepigana high five, tumefanya hivi, tumepanga huu mpango, nimesema nitafanya hii, hata hapa ninaona huyu sio Mungu, hapa hapana, Mungu Na ni kuambiana tunaambiana, si ndio? Haleluya. Saa ingine ni kiuchungu kiliingia, saa ingine ni kiwivu, saa ingine huyo mtu mwingine amefanya hivi, saa ingine umesikia huyu amefanya hivi. Umeingiana na lile jambo, alafu na wewe unaanza na mpangilio. Tunaambiwa hiyo ni ya kibinadamu na ni ya shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Children of God. Imagine saa ingine mi uwe hii njia ya Mungu. Naona ni rahisi. Tukitaka kuingiana na ni so easy because all what Mungu anataka ni tuangushange vitu haraka, tuachiliange haraka, tuondokeange vitu haraka, tunarudi kwake. Mungu amesema nini? Ukiona jambo imekusumbua sana, na nishawaambia miaka mingi, ukiona jambo imekusumbua sana, jiulize, Biblia, Mungu amesema nini kuhusu hilo jambo? Yesu ameniambia nifanye nini? Yesu hakuna jambo hajatupatia jibu lake hapa. Haleluya. Na nishakwambia mara nyingi, ita hata mtoto mwambie akusomee, tafuta Biblia imesema nini kuhusu hili jambo. Enda ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyende. Haleluya. Ile ti wathani. Kuna mambo mengi ambayo sisi tunaenda kinyume, lakini tukitafuta polepole mosmos katika Biblia tutapata jibu. Haleluya. Na ukipata jibu hakika. Juzi wakati tuliambiwa kusamehe na wale hatuongeleshi nini tuwapigie simu, kuna mmoja nilipigia. Alisema, hii mimi umenipigia? Hey, wacha niwaambie, hata nitaongea tu kweli because niko mbele ya Mungu, ni dada yangu. Tujaongeaga miaka na ni ngumu tuongee kwa mambo mengi ambayo ishatendeka kwa hiyo nyumba. Akaniambia, out of all those 7 never call me. We only speak 2 of us because we were 9. Kaambia aliniongelesha, akanipatia maneno, tukaongea, credit yangu ikaisha, akanipigia na credit, tukaongea masaa, hey, ikabidi niweke simu hapa ndio nifanye kazi zangu. Mimi leo nitalala, anataka kulia. Mimi leo nitalala. Mimi ukijua vile moyo wangu umesikia. Hey, wewe fanya hivi, kuja unitembelee tu na uke na iria rĩaku, tondũ huko na iria rĩaku rĩtarĩ rĩakwa, ndahota kwĩrwo ndakũroga ũkĩrwara. Kama mwĩrĩ ndĩngũka narĩo. Haleluya. Na mũgate tũkũgũra, ona haha tũtingĩgũra tondũ ndahota kwĩrwo nĩ nderire mũndũ wa kiosk ekĩre ndawa mũgate. We spoke. She was happy. Hallelujah. Bwana asifiwe. And as much as we spoke, of course, I know how hekima ya kiroho, hata kama ninatembea ama ninaongea na yeye, nitajua mahali nitafika na nitajua ni gani naweza ongea na yeye na ni gani siwezi ongea na yeye. Because nimesha elewa who I serve na ni nani ninatembea na yeye. Bwana asifiwe. Na hata kama mtu unajua huyo mtu ni hatari, usimuoneshe kushindana na yeye, ndio nimekwisha elewa. Muoneshe upendo. Na the moment umemuonesha upendo, itafika mahali ataanza kushindwa, kwani huyu ni aina gani? Na sasa siku ile atakuuliza swali, utamwambia, ni Yesu, ona wewe ũngĩmwĩtĩkĩra no ũtuĩke oro ũguo. Haleluya. Bwana asifiwe. So hekima, hekima, tuweni na hekima. Bwana asifiwe. Tuweni na hiyo hekima, tutembeeni ndani ya hiyo hekima, tukatalieni ndani ya hiyo hekima. Praise the name of the Lord. Tusiende na umwili na tusiende na ushetani. Si tumeonyeshwa kuna ya umwili na ya shetani na kuna ya uungu. Haleluya. 16 inatuambia nini?
Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu.
Ehe.
Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha ona maciaro mega, na ndũrĩ ngariũkũ ona kana ũhinga.
Ehe. Yes. Yes. Bwana asifiwe. Tathoma rĩngĩ na Gĩkũyũ.
Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, Nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa uumaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano, na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha o na maciaro ma mega, na ndũrĩ ngariũkũ o na kana ũhinga.
Nĩ mũtheru. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndũrĩ ngariũkũ kana kĩ? Hinga. Gĩthome gwa Gĩthweri tũigue.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Bwana asifiwe. Pale pana wivu na ugomvi, pana machafuko na kila matendo mabaya. Ufika mahali hata hauko conscious, hata uogopi Mungu, na utapata wengi hata uanza kurudi nyuma because ameingiana na mambo mabaya, machafu, wivu, nini, hata tabia zingine zinakuja, unaingiana nazo haraka. Ushazoea kuwa na uchafu, ushazoea kuwa kitu mbaya, ushazoea kuongozwa na shetani. So hata mitego ingine ikija, si unajiingia tu huko ndani. Bwana asifiwe. Because there is nothing in you anymore ambaye inaongozwa na Mungu. Lakini tunaambiwa, lakini hekima,
Lakini hekima itokayo juu
But the wisdom from above, yes,
kwanza ni safi,
pure,
tena ni ya amani,
peaceable,
ya upole,
gentle,
tayari kusikiliza maneno ya watu,
easy to be entreated. Hallelujah.
imejaa rehema na matunda mema.
Hebu angalia, lakini hekima nĩ ũraigua tũraria ũhoro wa ũũgĩ, mũndũ ekũgĩa ũũgĩ nĩ akinyĩrĩkaga raithi, nĩ aragĩrĩkiaga raithi, mũndũ nĩ ekũhota kũmũhoya ndeto raithi. Sikia, lakini hekima itokaye juu kwanza ni safi, safi. Na nini ingine? Ni safi, tena ni ya amani na ya upole.
Tena
Hekima itokaye juu, hekima itokaye juu. Bwana asifiwe. Ina nini? Ni safi, ni ya amani, ya upole. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tayari kusikiliza maneno ya watu. So as long as you're servant of God, there is patience, gentleness, upole. Haha rĩ, hatirĩ. Hamna. Kosi unajua nani amekutuma. Unajua wewe ni mtoto wa nani. Unajua ni wapi unaelekea. So kwa nini nisumbuke? Kwa nini unisumbue? Kwa nini hiyo kitu inisumbue? Kwa sababu najua hata kama itakuja kwa dakika hii, next minute Baba atakuwa ameiondoa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So hekima, lakini hekima itokaye juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Ati unasema nikwenda ũhoro wake nĩ athiĩ nako o we ningĩ ndungata ya Ngai, mwana wa Ngai, we ũhana Ngai. Haleluya, Bwana asifiwe. Wewe ambaye amekufanya mfalme, muthamaki, na aragwĩta kĩ? Priest gũkũ thĩ. Wewe ni wewe Bwana aliita hivyo. Atakufanya nini? Kuhani na mfalme. So kila mmoja wetu hapa tuko na jukumu, turudini chini, tumuitishe Bwana hekima. Hapo katika James 1 imesema nini? Na nĩ ũtarĩ ũũgĩ nĩ ahoe Ngai ũcio heanaga na ũtana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema na ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na gĩkũrĩ ĩrerwo atĩa?
Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa uumaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, Na ningĩ wende ũiguano, na nĩũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha o na maciaro mega
Nĩ mũtheru, Nĩwenda ũiguano na ũcayanagĩra, ũkaihũrwo nĩ tha na maciaro meku atĩa?
mega, na ndũrĩ ngariũkũ o na kana ũhinga.
Ehe. Ndirĩ ngariũko na ndarĩ kĩ ũhinga. Aingĩ nĩguo tũiyũrĩtwo nĩ ũhinga. Wahota gũgũthekia ũguo na kũrora kũu thĩiniĩ. Ile bishop tufanya ĩtiguo twĩragwo nĩ bishop twĩkanaga thayũ. Haleluya. Oh yeah. Ũrĩa umanĩte na igũ ndũrĩ macio. Si tubadilisheni siku ya leo. Na unajua tukikubali kutembea vile Baba anatueleza, faida si kwa mtu mwingine, faida ni kwako. Bwana asifiwe. Faida ni kwako. Utaanza kuona mambo mengine ikianza kufunguka ndani ya maisha yako ambaye huko una expect. Na I keep on telling you, jukumu ni yako, faida ni yako, sio yangu mimi. Mimi ni kukupatia ukweli uchukue ili ukufungue. Halo? Bwana asifiwe. Ukweli ili ukufungue. Mathayo 10:16 inasema nini? Let's read Matthew 10:16. What is it telling us? Matthew 10:16. What's the word telling us?
Atĩrĩrĩ, ndamũrekia ta mbũri o kũrĩa kwĩ njũi, tondũ ũcio gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ cia thĩ, na mwage ũũru ta ndutura.
Eh? Eh? Iguai. Tacokera rĩngĩ twage ũru ta kĩ?
Atĩrĩrĩ, ndamũrekia ta mbũri o kũrĩa kwĩ njũi.
Koguo kwĩna njũi, ĩtiguo? No ndũnerwo ũthiĩ na kũu wambĩrĩrie kũrũa na njũi. Unasikia? Mbũri gatagatĩ ga kĩ? Aya, mbũri gatagatĩ ga kĩ? Mbũri gatagatĩ ga kĩ? Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, wacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, haleluya. Bwana, oh, unajua nimesikia watu wameenda chini sana. Ndamũrekia ta mbũri gatagatĩ ga kĩ? Ehe.
Atĩrĩrĩ, ndamũrekia ta mbũri o kũrĩa kwĩ njũi, tondũ ũcio gĩagai na ũũgĩ ta nyamũ cia thĩ,
Ĩ. Kũrĩa kwĩ njũi. Tũgĩage na ũgĩ ta kĩ? Nĩwona ũrĩa ĩ ũgĩ ũguo ĩngĩhitha ũguo ndũngĩmĩona. Ĩngĩona ũguo nĩ kũndũ mũcoke mwethe hatirĩ handũ mũcokaga kũmĩona. Ĩ ũgĩ kwĩhitha haraka haraka. Kũrĩ iria nyonaga ona ciĩtuaga nĩ nguũ ũguo yehererwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkwendaga kũmĩrĩa ĩgokĩra ĩthiĩte inya. Saa ingine tunaonanga kwa TV. Ehe.
na mwage ũũru ta ndutura.
Twage ũru ta kĩ? Gatagatĩ ka njũĩ icio. Ũcio mũru ũcio ugaga nĩ mũru ndikamwarĩria. We wage ũgĩ. Nĩguo tũrerwo. Mwathani agocwo. Ũcio ugaga niwe ũyũ ni anafanya ananifanya. Ah. Na mpato unamwambia high five. How are you? Hallelujah. Huyu unajuanga anakuendeaga because unasema anakuendea, msalimie damu ya Yesu Kristo. Ukivaa damu na huko thĩinĩ damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Ukiingia huko unaenda kusema na damu ya Yesu Kristo, damu ya Mkiaragia damu ya Yesu Kristo. Na kũu thĩinĩ damu ya Yesu Kristo. Ũgĩ. Ũgĩ ta nyamũ ya thĩ damu ya Yesu Kristo. Nĩ ũramenya nĩ nyamũ ndĩani. No ũkĩmwarĩria damu ya Yesu Kristo. How are you, Masa? Damu ya Yesu Kristo. Oh, damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Niwaambia hivyo ndio nilianza kuelewa kutembea na Mungu. Mimi sikuwa najua ombi ingine. Nikisoma namwambia Baba ulisema. Na wakati natembea naitisha tu damu ya Yesu Kristo. Nikiingia kule naingia nasema damu ya Yesu Kristo. Kazini nikiwa na mwingine huko amepoteza pesa nyingi bank, siku hiyo ilikuwa ni afutwe, namwambia enda. Wakienda kukupeleka pale Shira, wewe itisha damu ya Yesu Kristo. Si ati alikuwa ameokoka sana. Hakuwa ameokoka paseba tu, alikuwa umeenda church, damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo Mungu kutana na Esther ananiambia, Joyce, ndirikanaga ihoya rĩrĩa waku. Ngamwĩra we, si mimi Stella, hiyo ni Mungu alifanya. Rudishianga Mungu wako shukrani. Hallelujah. But it is that, hii njia ya Mungu ni rahisi, and I keep on saying ni rahisi so much so, sisi you miss.
Tondu twendaga kĩũndũ kĩritũ nĩgetha tũtwarane nakĩo. Twĩragwo panda mbegu ubarikiwe, rusha hii ufanye hivi, beba hii kujeni, twende Irema tupalilie Irema, tuingie wapi tuombe mwezi mmoja. Hiyo tunaweza. But hii njia ya Mungu ni rahisi. Halo, mwambie mwenzako ni rahisi. Haleluya. Kutii, kumwamini tu kile alisema. So mimi nawaambia, na ndio maana Yesu anasema ni kama ya watu. Hii njia ni wale watakuwa kama watoi. Because ukiwa kama mtoto umekaa tu mahali, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mambo inatendeka ya ajabu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaona njia zinafunguka za ajabu. Then sikujua kuomba. Na nilikuwa naombea watu, hata mimi mwenyewe nashangaa naona breakthrough za ajabu. Kanisa iko na huko mbali kule mimi niko naomba tu. And things used to happen because nilichukua tu vile mimi niliona. Na sikuanza kufikiria na kusipo na just damu ya Yesu Kristo enda. Bwana atatenda. Nikiomba damu ya Yesu Kristo nikutane na yeye tuombe kile tunaomba, Bwana anatenda. It's that simple. Na ndio neno imetuambia nini? Hebu soma kwa Kiswahili.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Kati ya mbwa mwitu
Basi iweni na busara kama nyoka.
tuwe na busara kama nyoka. Katikati ya wao huko na busara oge, si waoneshe na mimi kuna mwingine mimi nikiomba kama ule aliniambia wanalalanga maji imewekwa kwa karai usiku mzima mpaka asubuhi, nikamuuliza my God, na nimonia je? Mnalala mguu kwa karai ukiniombea mimi na mimi nimelala. Kaivaa. Haleluya. Si ni mateso kwake. Haleluya. Yeye anaomba usiku mzima ati maji iko kwa karai, miguu, maji. Miguu kwa karai ya maji. Na anakukemea wewe. Tunamwambia oye, nyenyekea. Hekima. Hata kama ni huyo, si umuone uanze vita na uoneshe mimi uniwezi. Unamwambia na ugui mgonjwa. Hivyo tu. Simuonyeshi ati na mimi nikipiga magoti utaniona wewe. No, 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 no. Rudi chini. Rudi chini. Hekima. Kama ya nini? Hekima.
Basi iweni na busara kama nyoka
Busara kama nyoka
na kuwa watu wa upole kama hua.
na watu wa upole kama hua. Pole, kuwa mpole kabisa. Like a dove. Pole, pole. Let them think you're a fool. Kĩmwona gĩta wĩ kĩrimũ, no niĩ ndĩ kĩrimũ kĩa mwatha. Marĩa tũĩ to nginya ndinde ngĩgũitĩrĩra kana ngĩkwĩra atĩ nĩgetha wone ta ingĩgũcinda kana ũngĩnjinda. No, hiyo sio nimetumwa mimi nifanye. Tusiingiane na mambo ambayo sio ya Mungu hii dunia. Bwana asifiwe. Tusimameni mahali Baba anatutaka. As simple as that. Praise the name of the Lord. Proverbs 16:19 inasema nini?
Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni.
Tathoma kahora rĩngĩ.
Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri.
Tathoma rĩngĩ. Wega
Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni.
Wega nĩ gũtuĩka na ngoro horeri.
Hamwe na athĩni.
Hamwe na athĩni.
Kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri.
Aiya, kũrĩ kũgayanaga kĩ?
Kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri.
Hamwe na andũ arĩkũ? Yaani arĩa metua nĩ ogĩ biũ na nĩ moĩ biũ na nĩ ndio tũretha. Tunatoka kanisa na watafuta hao. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Soma kwa Kiswahili.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini
kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Kuliko kugawanya nyara na nani?
Pamoja na wenye kiburi.
Better it is to be Humble spirit with the lowly. A humble spirit with the lowly. Kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini. Masikini si kubini masikini ambaye hawana. Ni wale wanaonekananga kama maskini kiroho. No iko mundu woneka mdhaifu, huyo ni kama hawezi. Unatafuta ule unaona ni kama yeye ndio faster faster. Si ndio sisi ufanye? Haleluya. Tunaambiwa nini? Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini. Afadhali muwe group ya watu ambaye ni wanyenyekevu pamoja, uwe wa hiyo company, si ndio? Utembee na hawa, utembee na hawa waonekani si faster. Kuna mtu unaweza ona huyu pastor mjuaji, na unajua watu wengi hufuata huyo mjuaji, huyu ndiye anajua zaidi, tunamfuata, tunaenda, yeye amesema, tunafuatana na yeye. Lakini tunaambiwa nini? Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini. So ujoin hao, wewe uwe mnyenyekevu na utembee na wale ambao wako chini, si wenye kiburi, wenye kuinua, wenye kujipiga kifua. Better it is to be of a humble spirit with the lowly, na wale ambao wako chini. Wewe uwe mnyenyekevu na utembee na wale wako chini. Halo, mkikaa muongee, yuko chini, mimi niko chini. Si ule kimbelembele mjuaji nini nini nini. Mara nyingi wao hupoteza watu. Haujaona hivyo? Kuna mtu ambaye saa yote ni yeye unauliza maneno, ni yeye anaongoza, ni yeye anaeleza. Most of the times wao huwa wana mislead watu. Because sometimes hata hana jibu ya ile jambo unamuuliza. Na kwa sababu yeye ndiye amezoea kuwaeleza, nyinyi nyote mna expect awajibu. So yeye atawapatia ile jibu atafikiria. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuwe watu careful. Tuwe tujiangalie ni nani tunajishikanisha na wao. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa sababu Biblia imetuambia nini? Kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Haleluya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Then to divide the spoil with the proud. Wenye kiburi. Andũ a mwĩgatho. Reke tumenye company ĩrĩa tũkũiga. Bwana asifiwe. Ujue ni wapi utakuwa mara nyingi. Ujue unatembea aje hii dunia. Hekima. Hekima. Tumeona kunaye hekima ya ushetani na mtu na shetani ambaye na hekima ambaye ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tujueni vile tutatembea. Tuliambiwa nini? 3:13 James. I want us to read that verse again before I close. 3:13 James ilituambia nini?
Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ?
Mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ?
Nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna ũũgĩ agataũkĩrwo nĩ maũndũ?
Yes. Ehe.
Ũcio nĩ akĩonanie ciĩko ciake njega nĩ gũikaraga na mĩikarĩre mĩega, ena ũhoreri ũrĩa umanaga na ũũgĩ. Na mũngĩkorwo mũrĩ na ũiru ngoro-inĩ cianyu wa gũtũma mũthũũrane, ona mĩa
Wendago 13. Wendago 13 peke yake. 13. 13.
Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Nani aliye na hekima na ufahamu katikati yetu?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri
Ehe. Tuanzeni sasa kuonyesha kwa mienendo mizuri,
katika upole wa hekima.
na katika upole wa hekima. Praise the name of the Lord. Katika upole wa hekima. Wacheni tushike hekima ya Bwana tutembee nayo. Because ukiangalia hapo hapo katika Yakobo 1 verse chapter 1 anasema ni nani wenu ana hekima? Ni aombe Mungu ambaye yeye hupeana kwa ukarimu. Haleluya. Atatupokeza, atatupatia. Wacheni tutembee kwa upole. Wacheni turudi chini. Hayo mengine yote ambaye wewe unahitaji, yale mengine yote yanakusumbua, wakati ambapo utatembea katika hekima ya Bwana, hata atakuwa akikuonesha vile utatembea.
Haleluya. Atakuwa akikuambia hapa ingia, hapo usiingie. Simama hapa, kaa hapa. Chukua hii, enda pande hii. Baba, hapo unaonaje? But the moment wewe umeingiza hekima yako ambayo tumeonyeshwa ni ya ubinadamu na ni ya ushetani, jibu hutapata. Reke tugarurire. Mwathani agocwo. Because mambo nyingi tumekosa kuishika because tumetumia hekima yetu ya ubinadamu, ya ubinafsi, ya hii dunia, ya ubaya. Bwana asifiwe. Lakini the moment tutasimama katika hekima ya Bwana, haijalishi situation. Si alikuwa anatumia mwingine nyama na mkate asubuhi na jioni, mtumishi wake kaati huo ndamũtũmagĩra nyama na mũgate na ti mũthenya rita rĩmwe, ti ranji, nĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Anarudi anamwambia sasa, toka hapa, enda pande hii. Wale wengine wanashikwa wanatupwa kwa jela, anatupa malaika. Petro kwa kuwa anajua, alijua nani anatembea naye, hata amekaa jela, anafunguliwa mlango, anaambiwa atoke, anatoka. Biblia iliniambia alipotoka kwa geti ya mji, hapo ndiye alirudi kurealize haya, kumbe haikuwa maono. Sasa hivi anaambiwa na malaika vaa viatu, yeye anavaa, anatoka. Yeye nadhani yuko katika maono. Alipoenda nje ndiye alirudi kurealize, oh my God, it's not a dream, I'm out. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because walitembea na Mungu vile inafaa. Mungu si lazima ushinde ukimuitisha. Kina Paulo, Sila wanasifu kwa jela. Shadrach, Meshach na Abednego, moto twaa. Wanasema asante Baba, we die, we die in your hand. Hallelujah. Hawakuwa wana shughuli. Tweherie kĩũru kĩa ngoro. Rekei tũgĩe na ũũgĩ. Twamũkĩrei ũũgĩ. Kutoka siku ya leo, hakika kanisa ya Victory ijae wisdom. In the mighty name of Jesus. Hata kwa kuokoka dakika hii kajazwa wisdom. Wisdom ambayo inatoka kwa kiti cha Mungu Baba. Ili tukatembee katika hii dunia na tukashinda. Because that is what is required of us. Wisdom too. Because hakuna siku utakuwa ukiona kivita, hakuna siku utakuwa ukiona kiadui, hakuna kitu siku utakuwa ukiona mtu anakufanya vibaya. Unanyenyekea, love you, na unaenda pande nyingine. Hata maugage keribo, lakini keribo kia Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Na Bwana ndio anafanya mara kwa mara, touch not the anointed of the Lord. Do no harm to his prophets. Hallelujah! Thus says the Lord. Pokeeni. Pokeeni.
Amen.
Hekima ambayo inatoka kwa Mungu Baba.
Amen.
Maana yeye amesema yeye ndio hupeana kwa ukarimu. Ule ambaye moyo wake siku ya leo umefunguka na apokee. Bwana awabariki. Amen.